Kweli kweli, wenyewe anaita kindakindaki, sio? Ukimweleza ukweli anaweza akajinyonga, akahisi dunia hii yani imefika mwisho.
Huyu atakuwa amekufa nyang'anyanga. Fai kabisa.
Wapo. Si wapo watu aina hiyo? Wapo ambao unaona mtu ameachwa au ameandikiwa barua na mpenzi wake kwamba mimi na wewe mahusiano leo mwisho. Akitoka pale nyumbani hali hafanyi chochote. Homa na homa, sio? Wapo. Hamjaona jamani?
Wapo.
Wapo. Kwa hiyo kwenye kipengele cha kumwambia ukweli inabidi tuwe makini, tuangaliane kwanza, huyu mwenzangu yupo katika hali gani? Sawa sawa jamani. Kuna nyingine yote, mada yoyote ambayo tumeisahau, nataka tukumbushane ya nyuma. Yes.
Mahali ambapo mahusiano yanapatikana.
Nini?
Mahali ambapo mahusiano yanapatikana.
Mahali ambako mahusiano yanapatikana. Tukasema kuna mazingira mbalimbali mahusiano yanaenda kuanza, sio? Wapi tulisema?
Shuleni.
Shuleni. Umeona hapa eh?
Yes.
Wewe Nangalas kwenu wapi? Hapa hapa, sio? Haya, nataka watu Mpemba kwenu wapi? Umeona? Wewe na Nangalas leo si mnaongea vizuri? Mnaelewana vizuri? Umeona? Kwa hiyo mlikutana hapa, mkajenga mahusiano, mkafahamiana vizuri, mkaanza urafiki. Kesho huyu wewe utarudi kwenu wapi umesema? Msolwa. Huyu akisafiri kwenda Msolwa akapata emergency pale, kwa haraka haraka utamtafuta nani? Unaona? Utamtafuta Viki. Viki atamsupport, atamtafutia sehemu ya kula, atalala, atafanya nini?
Ndio.
Ndio urafiki huo tunaosema. Lakini ulianzia mahusiano yalianzia wapi? Shuleni. Mahali pengine? Mtaani, sio? Mtaani. Sasa kwenye mtaani huko ndio unatakiwa uwe makini kidogo eh. Lakini ni sehemu ambapo mahusiano yanapatikana. Sawa eh? Pengine tulisema wapi? Kanisani, yes, kanisani, misikitini. Sehemu nyingine makazini, umeelewa eh? Makazini sisi tumetoka huko sehemu mbalimbali tumekutana hapa walimu tupo hapa. Ni makazini.
Yes.
Sasa hizi hapa tumekuwa kama ndugu, si ndio? Tumekutana kwa mara ya kwanza, tumefahamishana, tumekuwa na mahusiano mazuri, sasa hivi tumekuwa ni marafiki. Tunakaa pamoja, tunacheka hivyo. Ndio eh? Sehemu nyingine? Yes.
Kwenye michezo.
Kwenye michezo kama tu ile kwa imeailishwa, si ndio? Tungeenda wapi? Nyandeo ulisema eh? Tayari baada ya kurudi hapa tulitarajia, mimi nilitarajia hivi, nilitarajia baada ya kurudi niulize kila mmoja anitajie angalau namba ya simu ya rafiki wa Nyandeo. At least uwe nayo namba ya simu. Kama sio kuwa na namba ya simu, basi uwe na jina la mtu yoyote ambaye unajua umeshakuwa atakuwa rafiki yako, si ndio? Ukirudi hapo niambie mwanafunzi yoyote wa Nyandeo unamfahamu? Lazima umfahamu. Huwezi kwenda kule ukaondoka hivi hivi tu, wewe umefika pale kazi yako. Hamna. Ukifika pale jichanganye, si ndio? Wanafunzi wa Nyandeo.
Unaulizwa uwanjani ulienda, hujaenda. Ulikuwa wapi?
Yaenda.
Ah, mimi nilikuwepo tu nimekaa darasani. Kweli?
Kwa sababu hiyo ni sehemu ya kujenga mahusiano na urafiki. Umeelewa jamani? Unaweza ukaenda kule ndio ukapata hata mume huko huko au ukapata mke huko huko, si ndio? Ndio ilivyo jamani. Sawa jamani? Okay, sasa kwa leo tutahamia mada nyingine ambayo inahusu habari ya balehe. Habari ya nini? Balehe. Ndio maana nikawaita form 4 wao wepo humu ndani, kwa sababu hao wanaondoka kesho kutwa tu wanaenda huko mtaani.
Jamani.
Wengine wataendelea na masomo, wengine wataamua kuanza maisha, sio? Kwenye kuanza maisha mwingine atakuwa baba, mwingine atakuwa mama. Sasa atakuja kuwa na watoto, lazima ajue, si ndio eh? Lazima ajue kama balehe ni nini na changamoto zake ni zipi.
Kumbe kwa maana hiyo somo lililopita lilikuwa zuri sana, sio? Ah, basi tumpashie mwalimu basi kwa maana ya amefanya vizuri sana mpaka mmekumbuka kila kitu.
Anayejua kupasha vizuri. Anayejua kupasha vizuri. Mmoja anayejua kupasha vizuri.
Ehe.
Anipashie na mimi nisikie amani. Yaani roho yangu nataka iwe na amani, yani ifurahi.
Wapashe mwalimu.
Umeelewa eh?
Mumpashie mwalimu kiasi kwamba
Anayeweza kunipashia vizuri, nyosha mkono basi. Jitokeze. Nilisema klabu yetu ni klabu changamfu, klabu ambayo haitaki watu wenye aibu, ndio eh? Haya, mmoja.
anaweza kupasha jamani, kuongoza tupashe jinsi ya kupasha.
Yes.
Yes. Na hisi wangesimama pia ingekuwa vizuri.
Haya.
Wanapashaje? Umeshawaelekeza au?
Atajua mwenyewe namna ya kufanya.
Haya haya.
Bwege.
Ah, jamani mnaharibu moyo wangu umepasuka kidogo.
Jamani, jamani.
Maana mpasho wangu umeuharibu.
Pasheni vizuri bwana. Mimi hapa naona bado
Pasha, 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 pasha. Kwege.
Uongoza kuangusha.
waelekeze. Waelekeze kwanza au unataka wafanyaje?
Waelekeze kwanza, hebu waelekeze kwanza. Maana wanazidi kupasua huu moyo huu.
Nikisema kwege mnafanya hivi.
Hivi.
Nikisema tena, nikisema undule.
Unaona hiyo?